Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatullahi wa salamuhu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatilizaji wa chaneli yetu ya murajaa na mudhakara wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, leo tutasoma katika halqa hii somo la Asiratu Nabawiya ya Alfaslu Lkhamis, Ad-Darsu Thaminu. Hili ni somo la nane. Ad-Darsu Thaminu, hili ni somo la nane. An-Nuru al-Muniru, nuru yenye kutoa nuru. Nuru yenye kutoa nuru. Nuru ni mwangaza yenye kuangazia. Fi sirati nabii al-bashiri nadhiri, katika mwenendo wa mtukufu wa daraja al-bashiri, mwenye kubashiria pepo, an-nadhiri, mwenye kuhofisha na moto, yaani kutokana na moto. Na ni sunna watu kubashiriana pepo, na ni makosa watu kutiana motoni, si sunna yani, kwa sababu Mtume atuambia bashiru wala tunafiru wayasiru wala tuasiru, peaneni bishara. Ukimwona mtu yafagia, bwana wewe wafanya jambo zuri, hili jambo huweza likawa sababu ya kuingia peponi. Basi watu wapate hamasa kufanya mambo mazuri ili waingie peponi, lakini sio jambo dogo utaingia motoni, utaingia motoni. Kuingiza na motoni imekuwa nyingi kuliko kupeana bishara za pepo. Insha Allah atakana tuhamasishane katika mambo ya peponi na kuzungumziana habari za watu kuingia peponi zaidi. Jamu al-Imam ar-Rahili Muhammad ibn Sharif Said al-Bidhi. Hunu ni mkusanyo wa Imam Ar-Rahil, kiongozi aliokufa alioondoka, Ustadh Muhammad mwana wa Sharif Said al-Bidhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, naanza kusoma somo hili ilhali ya kutabaruku kwa jina la Mwenyezi Mungu, ama kitabu hichi ilhali ya kutabaruku kwa jina la Mwenyezi Mungu. Arrahmani, mrehemevu mno, Arrahimi, mwingi wa kurahamu. Tafsiri ya lughatan. Wengine wanasema Arrahmani, mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani, Arrahim, mwenye kuwarehemu wema peke yake kesho siku ya Kiyama. Sin sual ila kam tawaifa inqasama almuslimuna, ila kam tawaifa inqasama almuslimuna lamma tuwfiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mpaka katika vipote vingapi? Vipote ni vikundi. Watu walikuwa vikundi vingapi? Vipote vingapi? Inqasama, waligawanyika Waislamu, yani Waislamu waligawanyika mpaka kwenye vipote vingapi? Ama kwenye vipote vingapi? Vipote ni vikundi. Lamma tuwfiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alipotawafu Mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani zimshukie. Inqasamu, waligawanyika ama waliawanyika, kiamu kuawanyika, yani waligawanyika ila thalathi tawaifa, kwenye vipote vitatu, vikundi vitatu. Taifatul muhajirina fil masjidi, pana kikundi kipote cha almuhajirun, wale walogura kutoka Maka kuja Madina. Fil masjid, wao walikusanyika msikitini, walikuweko msikitini. Wa Banu Hashimin fi baiti nabii sallallahu alaihi wasallam yujahizunahu, na Banu Hashim Walikuwa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimwandaa ile maiti anavyohitaji kuandaliwa. Tajhiz ni kumwandaa maiti, kama kumuosha, kumkafini na vitu kama hivyo. Wa taifatul ansari, na kikundi cha tatu ni kipote cha maanswar. Fi saqifati Bani Saidata, wao walikuwa katika ukumbi wa Bani Saida. Ukumbi ni sehemu ambayo iko wazi, watu wanaweza kuketi pale wakafanya jambo lao ama wakazungumza mazungumzo yao. Hawa maanswari walikuwa hapo katika ukumbi wa Bani Saida, Saqifa ya Bani Saida. Sin sual, na Saqifa ya Bani Saida ni sehemu hiyo ambayo tumeitaja. Maanswar tarehe 12 Rabiin al-Awwal, siku alokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa na mwaka wa 11 wa Hijra na mwezi wa Juni mwaka wa 632, ndio walikuwa wameketi kufanya hili jambo. Madha kana al-ansaru yaf'aluna fi saqifati, ni kitu gani, ni nini walichokuwa wakifanya maanswari katika ukumbi wa Bani Saida? Kanu yatanakashuna fi man yakunu khalifatan lilmuslimina, walikuwa wakinakishiana, wakishindana ama wakifanya discussion fi man yakunu khalifatan lilmuslimina, katika ambaye atakuwa ni kiongozi wa Waislamu, atakayekuwa badala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu. Wa kana alqaimu ala dhalika Saad bin Ubadata, na alikuwa radhiallahu anhu, na alikuwa kiongozi wa hayo yanayoendelea ni Saadi ibn Ubada, radhi za Mwenyezi Mungu zimwelee. Huyu ndio kiongozi wao Maanswar. Na palipita mengi hapo ambayo tutayasoma mbele insha Allah. Tutaendelea baban baban, mlango mlango, mpaka kufikia mwisho. Tusisahau kusubscribe, tusisahau kulike, tusisahau kushare na kuweka maoni yetu katika sehemu ya comment, ikiwa pana mahamasisho, pana marekebisho, ili tuweze kusonga kwa wepesi katika jambo letu hili. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa wa radiyallahu an mashaikhi al-ahya'i minhum wal amwat. Wassalamu alaykum.